Ukipata nafasi ya kututajia watu au kutaja nafasi ya kupewa nafasi ya kututajia watu ambao 2018, ijalishi kwamba hawe ni mwanasiasa, hawe ni mbunge, hawe ni mwanaharakati, hawe mwanasheria, ambao 2018 wewe unasema kwamba watu walifanya vizuri sana kupitia kwenye nyanda zao kwa ajili ya Tanzania yetu, utatutajia watu gani?
Kwanza kabisa katika hilo kuna mbunge mmoja ni nadhani wa CUF, sio kutoka Zanzibar, kitu kama hicho. Huyu bwana nimekuwa nikimfuatilia sana. Alishazungumzia swala la BAKWATA. Alishawahi kuzungumzia swala la ushoga, ambapo alifikia tu alimwambia waziri wa mambo ya nje na waziri wa mambo ya ndani juu ya kauli zao ambazo zinaleta ukakasi. Huyu ni mbunge ambaye yuko makini, kwa sababu anatumia njia sahihi katika kuhoji mambo ya msingi na ajaribu kupinga vile vitu ambavyo vinaenda kinyume na maadili. Kwa mfano, alisimama kidete kusemea swala la ushoga, ambapo wapo baadhi waliogopa kulisema kwamba hili ni jambo ambalo halifai katika jamii na sisi kama Tanzania au Afrika si tamaduni zetu. Lakini niliona yule mbunge alisimama na kutaka waieleze mbele ya chombo chenye mamlaka kumwajibisha yoyote yule ambaye ni bunge, kwamba tunaomba mtueleze. Na tuliona waziri wa mambo ya ndani alikuja na lugha sahihi na akasema tuna sheria yetu ya kanuni ya adhabu, swala la ushoga Tanzania halikubaliki. Kwa napenda kumpongeza sana, anafanya siasa nzuri, anafanya siasa kistaarabu. Pamoja na hapo, wapo wengine ambao ni wazuri, nao pia napenda kuwapongeza, kwa sababu si kila anayekosoa useme kwamba ni mbaya. Hapana, ule ndio uhuru wa maoni. Cha msingi ni kwamba anajenga hoja akiwa bungeni katika mara sahihi, ambapo wanachuja, tunapata kitu kimoja. Kwa wote kwa ujumla ninasema ni wazuri katika engo zao.
Chochote kizuri kwa mwaka 2019 kwenu kupitia kwenye taasisi yenu?
Sisi kwetu sisi kama kwa mwaka 2019, mimi na timu yangu nzima ya mawakili pamoja na wataalamu mbalimbali maafisa ugani, tumejipanga vyema katika kutumikia jamii. Tumejipanga vyema katika kutatua migogoro ya wananchi. Tumejipanga vyema katika kuelimisha jamii katika masuala mazima ya kisheria na namna gani wanaweza kuzifikia haki zao kwa wakati. Na sisi kama sisi ndani ya mwaka 2019 tumejipanga vyema katika kuhakikisha haki za watu zinaheshimiwa na kulindwa popote pale kwa mujibu wa sheria. Hatutoweza kumvumilia mtu wa aina yoyote yule ambaye atakwenda kinyume na misingi ya utu, usawa na haki. Ni wajibu, hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria tutazichukua, awe na mamlaka asiwe na mamlaka.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.